Manyanya mwache.
Vai, achia bwana.
Niondoke.
Nitakuumiza.
Siwezi tena. Acha Manyanya, niondoke. Piga. Nipige na huku. Wewe si kidume. Wewe si kidume wewe. Haya, nipige na huku. Mbona umeacha? Eh? Hivi ushakuona mwanaume gani lijali anampiga mtu kama hivyo? Nipige, yani hakikisha unanipiga. Hivi unahisi ukinipiga ndio nitaondoka humu ndani? Manyanya, mimi siondoki humu ndani. Yaani haiwezekani nichume na wewe, nihangaike na wewe, niasu na wewe from nowhere leo kirahisi tu niondoke humu ndani, siondoki. Ukitaka kuniua niue.
Violet, usiniletee kiburi, sawa? Nimekuchukua kwenu ukiwa ni mzima kabisa. Sasa usinilazimishe nikurudishe ukiwa na ulemavu. Sitaki makelele na wewe, sitaki matatizo na mtoto wa mtu. Vai, chukua vitu vyako kwa usalama, ondoka.
Wewe unahisi unaweza ukanifanya kitu gani ambacho mimi sijawahi kufanya? Eh? Unahisi unaweza ukaniumiza kiasi gani ambapo maumivu ambayo sijawahi kupitia Manyanya? Nipige, niue, fanya chochote unachokitaka. Ukitaka ni, yaani wewe fanya chochote, lakini mimi kuondoka humu ndani sahau. Manyanya, siondoki. Manyanya, nimekukuta huna kitu, huna chochote, tumeasi, tumepambana, alafu leo from nowhere tumeondoka. Na haki zangu humu ndani nimepambana, kuna jasho langu, siondoki. Ukitaka mimi niondoke humu ndani, tugawane mali, yani pasu kwa pasu, kwa sababu na mimi kuna jasho langu humu ndani nimehangaika. Tofauti na hapo Manyanya, nitaondoka maiti. Lakini siondoki.
Sasa unalazimisha kuishi na wewe na mimi sitaki.
Siondoki! Siondoki Manyanya, siondoki humu ndani. Hafu tena unahisi nakutania. Manyanya, mimi siondoki, siendi sehemu yoyote. Haiwezekani nipambane, nipoteze muda wangu, nipoteze jasho langu, afu leo kirahisi tu ninyanyue miguu yangu niondoke humu ndani. Wewe, umesikia wapi? Naenda wapi? Siondoki. Unahisi naweza nikaondoka kirahisi? Kama unataka nikuondoka, ondoka wewe. Toka. Yaani kama unahisi wewe huwezi kuishi na mimi humu ndani, ondoka wewe. Mimi siondoki Manyanya.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Hey. Wewe. Hivi aliyekwambia kuwa tunaweza kushare chumba kimoja sasa hivi ni nani? Tena sio chumba tu, kitanda kimoja. We Violet. Nachukulia dharau wewe.
Manyanya vipi?
Wewe aliyekupa kibali cha kuingia humu ndani na kulala kitanda ambacho nitalala mimi ni nani?
Sasa unataka mimi nikalale wapi?
Alafu wewe usinijibu jeuri, sawa? Kukuacha uendelee kuishi humu ndani haimaanishi kwamba mimi ni mnyonge sana. Na wala sidhani kama unaniweza kiasi hicho. Nimeamua kuchukulia fair tu kama utu kibinadamu, of course ulikuwepo muda mrefu na una haki zako, unaendelea kuishi humu. Lakini haimaanishi kwamba sasa ndio unaweza ukanipanda kichwani ukaishi kama ambavyo unataka. Iondoe kabisa katika akili yako. Vyumba viko vingi humu ndani. Unaweza kulala huko ndani, unaweza kwenda huko store umeshindwa, nenda kalale jikoni, sitting room zote huko sehemu za kutosha unaweza ukalala. Yaani kitu ambacho hujui, from this moment mimi na wewe hatutoshare vitu ambavyo tulikuwa tunashare mwanzo. Kwa hiyo kama ni chumba mimi nitalala humu, wewe tafuta kingine. Kama ni toilet, tafuta ya kwako, mimi nitashughulika na ya huku ndani. Kama ni jiko, pika mahala pako, mimi nitapika pa kwangu. Yaani hata corridor, hata living room tutaenda ku cross line sasa hivi. Uona makochi yako na mimi nina makochi yangu, tunaishi hivyo mpaka pale ambapo mwafaka wetu utapatikana, kila mtu afanye maisha yake mengine nje.
Ah. Sasa kama umeamua hivyo, mimi chumba changu ndo hichi, wewe nenda katafute chumba chingine huko. Yaani mimi ndo nimewahi hapa.
Mwanamke sio anachukuliaje? Ninapoongea hivi kama unielewi na. Okay.
Manyanya, niache, unajua utanidondosha. Manyanya,
Shuka. Shuka.
Unajua utaniumiza Manyanya.
Shuka. Nenda huko, tafuta kuna vyumba vya kulala. Wewe nikijaribu kukuacha.
Achia, unaona kama sasa mimi ndo kama mwenzako. Sasa wale wako ulete komwe lako hapa na kugonga mpaka unajisikia wenda wazimu.